Sababu kubwa sana, ziko sababu nitazitaja kama tano ambazo zinapelekea watu kuwa na changamoto hiyo ya kutaka mafanikio ya haraka.
Mhm. Eh.
Sababu ya kwanza ni malezi, namna ambavyo mtu amelelewa.
Mhm. Mm.
Kuna baadhi ya watu wamelelewa katika familia ambazo wamekuta maisha shaandaliwa.
Mm. Mhm.
Kuna baadhi ya watu wanaishi katika maisha ambayo washazoea kila siku ni kupata mahitaji ya kula, mavazi, kulala.
Ndio. Mhm.
Inapotokea mtu huyu akiondoka mazingira tofauti akakuta watu wanaishi vingine, lazima atataka hivi vitu ambavyo anaviona.
Mm. Mm.
Ha, kumbe wenzetu wanaishi nyumbani wakiwa na TV.
Ehe.
Si TV inapatikana vipi?
Mm.
Kwa sababu kula shazoea kula, kulala.
Mm.
Mchakato kuweza kuipata inakuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Sasa huyu kama familia yao iko vizuri kiuchumi, lazima ataenda kulazimisha baba amnunulie, mama amnunulie, au ataiba mali ambayo ipo pale nyumbani ili aweze kupata hiyo TV.
Ndio. Mm. Mhm.
Tayari ugomvi atakuwa ameshautengeneza hapa. Hiyo sababu ya kwanza, malezi.
Sawa. Ehe.
Sababu ya pili ni tamaa.
Mhm.
Tamaa ni njaa ambayo isiyoisha au isiyoshiba.
Mm. Mm.
Na watu wenye tamaa ndio ambao wanakata tamaa mara nyingi, kwa sababu wanataka kupata hivyo vitu kwa uharaka, wakifeli tu
Mm. Ah,
Wanakuwa disappointed.
disappointed.
okay. Mm.
Hiyo sababu ya pili ni tamaa. Kwa kuna watu wengi sana katika maisha haya sasa hivi wana tamaa.
Mhm. Mm.
Na tamaa hiyo sio wanatamani wao kufika pale hiyo kuhusiana na maono yao ambayo wanayo, ila tamaa kwa kuangalia vitu vya watu wengine pale nje.
Sawa.
Hiyo sababu ya pili.
Sawa.
Mhm.
Na sababu ya tatu ni uvivu.
Mhm.
Uvivu wa kiakili, uvivu wa kimwili na uvivu wa kihisia, uvivu wa kujitoa na kuwa na subira.
Ehe. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Watu wengi sana ni wavivu kuweza kufikia hayo mambo.
Mm.
Atumie akili yake kuweza kufikiri kwa kina, kutafakari mambo yake.
Mm. Mm.
Tunarudi kule kwenye kujitambua. Mtu hatumii muda mwingi sana kuweza kujifunza kuhusiana na yeye mwenyewe.
Mm.
Anatumia akili ya mtu mwingine. Ni kama ambavyo tunatumia calculator sasa hivi,
Mm.
Mhm.
tunatumia baadhi ya vitu ambavyo vinarahisisha kazi kwa sababu ni uvivu ambao tunao.
Mhm.
Ndio mashine zote au vitu vyote vipo kwa ajili ya kurahisisha, lakini isiwe too much.
Kurahisisha kazi.
Hamna kitu chochote ambacho kinaweza kufanya kazi kupita ubongo wa mwanadamu, lakini itapita uwezo huo kama hutotumia akili yako.
Ndio.
Na akili ya binadamu jinsi ilivyo, kadri unavyoacha kuitumia ndivyo inalala zaidi, inapata udhaifu zaidi.
Mm. Mm.
Na kadri unavyoitumia katika kutatua changamoto, kufanya maamuzi, kujifunza, ndivyo akili yako na kumbukumbu yako inatanuka zaidi. Ni mashahidi nyinyi wenyewe pia.
Mm.
Mm.
Ndio maana hata watu ambao wanashindwa kutatua sana matatizo yao ni wale ambao wamekosa taarifa au ambao wameshindwa kujifunza kuweka maarifa.
Ndio. Mm.
Lakini ukiwa na maarifa mengi, changamoto zikitokea inakuwa ni rahisi sana, hata zile taarifa zilizokuwepo zinakusaidia kutatua.
Mm. Kuzikabili changamoto.
Lakini watu wengi sana hawajifunzi hivyo kutokana na mapito yao, maumivu yao, changamoto zao, kujifunza kutoka kwa watu wengine.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Ndio maana inakuwa ni ngumu sana kuweza kuyafikia mafanikio au kufikia ile ndoto ambayo mtu anakuwa nayo au kuweza kumudu kashikashi za maisha ya duniani.